Nashukuru tuliwaita ili mtufikishie taarifa kwa wadau wetu kutokana na maboresho ambayo tunayafanya ndani ya Sekretarieti ya Ajira. Nasema kwamba umejua dunia ya leo kuna mabadiliko mengi yanatokea. Sasa mabadiliko yale kwenye mazingira yanaifanya serikali nayo iweze kuona namna ambavyo inaitikia wito huo kuhakikisha kwamba wananchi wanahudumiwa kwa kasi zaidi. Sasa sisi upande wa Sekretarieti ya Ajira tumelazimika kuboresha mifumo yetu ya utendaji kazi, hasa kupitia matumizi ya TEHAMA pamoja na simu ya kiganjani. Sasa lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wadau popote walipo. Tunatambua ukubwa wa nchi na changamoto ya kutofikika baadhi ya maeneo, lakini tuidhani kwamba matumizi ya simu ya kiganjani yatawawezesha wadau wetu wengi kupata taarifa, kwa sababu tunapozungumzia simu ya kiganjani hatuzungumzii smartphone, tunazungumzia hata simu zile za tochi, ili mradi tu simu yake ina credit, ina hela kidogo, anaweza kufanya mawasiliano, lakini kwa ujumla wake ni lazima ajisajili kwenye mfumo. Sasa kujisajili, anaweza kutumia email kwa maana internet, akaenda wilayani sehemu ambapo kuna internet, au akatumia simu ya mkononi. Lakini anapotaka kutumia simu ya mkononi ili aweze kujisajili, tuna namba tumetoa ya huduma mbalimbali ya serikali. Anatumia menu ya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, alafu atapata huduma sasa mbalimbali za serikali, mojawapo ni ajira. Sasa ndani ya ajira pale, sehemu ya kwanza anakuta ajira na utambuzi ni namba 3, alafu atabonyeza, anaenda kwenye hatua inayofuata anakuta ajira. Sasa mle ndani anapata maelekezo mbalimbali. Akishajisajili sasa, maana yake ni kwamba itakuwa ni kazi ya Sekretarieti ya Ajira akishajaza taarifa zake kwenye mfumo na mfumo ukamwambia sasa tumekutambua, sisi tutakuwa tunampa taarifa kwamba Bwana John au Bwana Omari uliomba fursa ya ajira na Sekretarieti ya Ajira. Kwa hiyo sasa ile nafasi ya kazi uliyoomba imetoka. Kwa hiyo kazi yake sasa yeye ni kuomba, anaambatanisha barua ya maombi ya kazi kupitia internet, au kama akiweza, kama ana uwezo wa matumizi mazuri sana hiyo simu yake ya mkononi, anaweza akatuma maombi. Sasa tunachosema ni kwamba lengo letu ni kumfikishia huduma mdau wetu kwa urahisi, kwa haraka na gharama nafuu. Maana yake ni kwamba ukiwa na simu yako ya mkononi uko kijijini, una uwezo wa kuwasiliana na Sekretarieti ya Ajira. Sasa hii inatupa faraja sisi kwamba hakuna haja ya waombaji wa fursa za ajira kusongamana mijini. Anaweza kakaa kijijini akawa anasaidia wazazi kwenye kilimo, na pengine wakati yuko shambani anasaidia mzazi kilimo, anaweza kupata message kule kule shambani kwamba nafasi ya kazi uliyoomba Sekretarieti ya Ajira, sasa ni muda mzuri wa kuomba, kupeleka maombi. Sasa hii kwetu sisi tunadhani maendeleo makubwa kwenye matumizi ya TEHAMA. Lakini tumesema kwamba mfumo au mifumo hii tulioiboresha imetusaidia sana kupunguza gharama katika uendeshaji wa shughuli za serikali. Zaidi ya asilimia 50 mpaka 60 ya matumizi ambayo tulikuwa tunapewa kwenye budget tumeweza kusave. Maana yake kwamba pesa zile sasa zinaenda kwenye maeneo mengine ya kipaumbele serikalini. Namba mbili, tulisema kwamba tumepunguza sana muda wa utendaji kazi kwa upande wetu. Zamani tulikuwa tunatumia zaidi ya siku 90 kwenye michakato hii, lakini sasa hivi kwa sababu ya mfumo rahisi huu rafiki tulioibuni, tuna uwezo wa kutumia kwenye siku 42 hivi kuanzia siku tunapata kibali mpaka tunapeleka barua ya placement kwa waajiri. Lakini namba mbili, tumeweza kubaini watu ambao wadanganyifu, watu ambao hawana sifa stahiki, wanaotumia mfumo wetu vibaya. Kwa hiyo mfumo unaweza ukawakatalia wasiendelee na hatua inayofuata. Lakini vile vile hata tunapokuta kwamba ni watu wadanganyifu, kwa hiyo tunabaini na hatua mbalimbali stahiki zinachukuliwa. Na nilikuwa natoa wito kwamba katika matangazo yetu tuna maelezo ya jumla. Mojawapo tunawaomba waombaji kazi kwamba lazima vyeti vyake vihakikiwe na wanasheria au certify na wanasheria. Sasa tumeona uitikio sio mkubwa. Kwa hiyo tunawaomba tena kwamba ni mahitaji ya kisheria kwa upande wetu na imelenga kudhibiti udanganyifu. Sasa kwa kuwa wengi hawaitikii kwa kasi ile ambayo tulihitaji, tumewapa muda ambao tumesema watembelee kwenye tovuti yetu ambayo ni www.ajira.go.tz. Tutaweka tangazo la kuwaambia tunawapa mpaka lini muda wa kuvumilia, lakini baada ya hapo hatutaweza kuvumilia tena wale watu ambao hawatapitisha vyeti vyao kwa wanasheria. Sasa huo ni wito, na Hiyo ni moja ya sifa ya msingi ambayo itampasa mwombaji kazi serikalini aweze kuifuata. Asante.
Asante sana.
Asante.